Kwa jina naitwa Matayo Daniel, katibu mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Leo tulikuwa na kikao kazi na shirika la PPRO. Tumeanza kupokea wadau toka tumalize kongamano. Ndugu waandishi wa habari, tumeanza kupokea wadau wenye lengo la kuja kuboresha sekta ya mifugo. Leo tumepokea wadau kutoka PPRO na tumekuja na mkakati sasa wa kuzunguka nchi nzima, kwanza kwenda kutembelea wafugaji, lakini pia kwenda kutoa elimu ya ufugaji wa kisasa. Ufugaji wa kisasa ni ufugaji ambao hauna migogoro, ni ufugaji salama, ni ufugaji wenye upendo. Kwa hiyo sasa tunakwenda kutoa wito kwa viongozi wote wa chama cha wafugaji ngazi zote za wilaya kwa sasa tunakwenda kuanza operation maalum kwa ajili ya kwenda kufanya mikutano nchini Tanzania kote, kila wilaya, kila mkoa, kila kanda tutafanya mikutano kwa ajili ya wafugaji kuendelea kujisajili kwenye chama cha wafugaji, lakini pia kwenda kupeana uzoefu na uelewa wa faida ya ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo niwaombe sana wafugaji wote nchini wajiunge na chama cha wafugaji, lakini wajiandae kutupokea huko mikoani kwa ajili ya kufanya mikutano ya wafugaji kwa ajili ya hamasa ya ufugaji wa kisasa, lakini pia kwenda kutoa elimu kuhusu faida ya chanjo inayoendelea nchini ili kwenda kunusuru mifugo yetu na magonjwa.
Mtu anatamani, wapo Watanzania wanatamani kujiunga na chama cha wafugaji. Chama cha wafugaji, ili niwe mwanachama wa chama cha wafugaji nafanyaje? Na ninatakiwa niwe na vigezo vipi?
Kwanza lazima uwe mfugaji wa mbuzi, kondoo, kuku, ng'ombe na wanyama wote wafugwao. Kwa hiyo hilo ndo sharti, lazima uwe mfugaji. Lakini cha pili sasa, chama cha wafugaji sasa hivi tunasajili wafugaji kwa mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo kuna vishikwambi, simu ziko huko wilayani, kila wilaya kwa ajili ya kusajili wafugaji. Kwa hiyo kwa mfugaji yeyote anayetaka kujisajili afike kwa viongozi wake wa wilaya, atakuta kuna mashine pale, atajisajili. Lakini viongozi wa wilaya wanajua masharti ya kujisajili kuwa lazima uwe mfugaji. Kwa hiyo sharti la kwanza lazima uwe mfugaji ndio upate sifa ya kuwa mwanachama wa chama cha wafugaji Tanzania. Rai yangu kwa wafugaji kwenda kujitokeza sasa kwenye mikutano ya wafugaji ili kwenda kupata elimu ya ufugaji wa kisasa. Lakini pia nitoe wito kwa wafugaji wote nchini. Kipindi hiki tunaelekea kwenye uchaguzi. Tunahitaji utulivu, tunahitaji amani. Na kwa sababu tunakwenda kwenye msimu wa kiangazi, ni waombe wafugaji wote sasa wawe makini wakati wanachunga, wasilishe mifugo kwenye mashamba ya wakulima, lakini pia waache kupeleka ng'ombe hifadhini, kwa sababu kipindi hiki hatutaki kusikia kelele, na sio kipindi hiki, nchi hii sasa hatutaki kusikia kelele ya wafugaji na watu wengine. Tunachohitaji ni utulivu, amani, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi, twende kwenye uchaguzi tukiwa na amani. Chama cha wafugaji tuna ofisi Area A nyuma ya Golden Crown. Ukifika hapo utaona bango limeandikwa ofisi ya chama cha wafugaji Tanzania. Tunawakaribisha wafugaji wote wafike kwenye ofisi zao, japo wafugaji wengi wanafahamu, lakini kwa wale ambao hawafahamu, ukifika tu Dodoma, ulizia mtaa unaitwa Area A, hoteli kubwa inaitwa Golden Crown, tuko kwa nyuma yake hapo ndio ofisi za chama cha wafugaji zilipo.
Kwa jina naitwa Muhajiri Ayub Madiwa, mtendaji mkuu wa Partnership for Poverty Reduction. Ni NGO ambayo kazi yake ni kuactivate kwenye sekta ya maendeleo kwa vijana, kina mama na watoto. Leo tumepata fursa kama viongozi wa PPRO kuja kutembelea Chama cha Wafugaji Tanzania makao makuu yake hapa Dodoma. Tumejifunza mambo mengi, tumeshauriana mambo mengi. Naamini kwamba kikao hiki cha leo cha awali ambacho tumekaa partner kati ya PPRO na Chama cha Wafugaji Tanzania CCWT kitaleta matunda mazuri sana hapo baadaye, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunatoa umaskini na kuacha watu waweze kujimudu katika maisha yao. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa ushirikiano huu ambao tunaenda kuanzisha leo, tukiweza kumaintain kama tulivyokubaliana kwa miaka labda 3 au 4, kila Mtanzania atatamani kuwa mfugaji. Asante sana.